Wakati sekta ya utalii ikionyesha matumaini makubwa ya kuanza sasa kufunguka baada ya tatizo la maambukizi ya Uviko 19, lakini na jitihada kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuitangaza ardhi ya Tanzania katika uga wa kitaifa na wa kimataifa, baadhi ya wadau katika sekta hii wamejipanga kinaba ubaga kuhakikisha sasa sekta hii inapata waongoza watalii wa kike, na hii ni katika majukumu yote kuanzia porini mpaka pale watalii wanapoondoka katika ardhi ya Tanzania. Kwa dhati ya moyo wako, wakina mama au wanawake, mtaweza majukumu haya ya porini?
Ndio.
Najua kuna kubadilisha pancha, kukwama kwenye matope, mtaweza kweli au ni mboyoyo za hapa na pale?
Kama mimi nimeweza kwa miaka 16, sijawahi kulala porini kwa sababu nimeshindwa kubadilisha tairi, au gari langu limezima, au mafuta yameniishia, au umedondosha gari. Au wanawake wengine watashindwa kwa nini? Kwa nini mimi natumia nini? Au wanaume wanatumia nini? Si mikono, si akili, si ndio? Kila kitu kikipenda kutoka moyoni nakifanya kwa nguvu. Sasa ninachosema ni kwamba kama una kitu nakipenda, kifanye kwa juhudi, kipende, piga kazi. Hakuna kitu ambacho ni kigumu, ni kuamua, ni hapa na hapa.
Naam, hizo ni baadhi tu ya changamoto ambazo waongoza watalii hawa wanakutana nazo wanapokuwa katika maeneo ya vivutio vya ardhi ya Tanzania.
Changamoto zipo nyingi sana kutokana tunafanya kazi kwenye mazingira magumu, lakini kutokana na kazi ni kitu ambacho unakipenda, basi hatuwezi kuichungulia, I mean, hatuwezi kuichukulia kama changamoto. Tunaona ni sehemu ya kazi, hasa tunapopata breakdown kama pancha au kuna kitu kimevunjika kwenye gari au tunapo stuck kwenye mud sometimes au na especially during the rain season hatuna wageni wengi sana. Kwa hiyo unakuta labda hifadhini mko wachache na umeenda kufanya game sehemu ya mbali kidogo, unakuta umestuck, na hata ukiita redio, ukiita msaada kwenye redio unakuta hakuna anayekusikia kidogo, inakuwa ni changamoto, lakini hatuichukulii kama changamoto, tunaichukulia kama sehemu ya kazi.
Hapo naonyesha, aisee, angalia hizo nani terminal ina short, angalia.
Zina shoti.
Ina short hapo, angalia hizo nani hapo.
Hapa pana shoti.
Hapo. Hapo.
Imewaka. Imewaka.
Imewaka vizuri, imewaka vizuri. Ila sasa.
Iache hivyo hivyo. Iache hivyo hivyo. Unapokutana na changamoto kama hiyo, binafsi kwa sababu umebeba watu kwenye gari, you have to tell your clients that you should relax kwa sababu this is a normal stuff, kwa sababu lazima wa panic kwa sababu ni porini, in the middle of nowhere, they should panic.
Haya, karibuni, tunaanza safari yetu.
But the first thing I have to tell my clients that relax. Afu pia sasa baada ya hapo unaanza kupambana na hiyo changamoto. Kama ni kupiga jeki, umepata pancha, unapiga jeki kama leo ilivyotokea. Nimekuwa miongoni mwa madereva wa kike ambao nimepata pancha na nimerekebisha mwenyewe, na hata sasa nimechelewa kuja kula kwa sababu nilipata breakdown, but all is fixed. Natumai kila mtu yuko sawa, tayari kwa kuanza safari yetu. I would love to see everybody active in the car so that we can see more.
Thank you.
Karibu. Mbona magari yanapita hivi leo jamani?
Sasa kuna gari inashuka tena huko kwenye shimo.
Eh?
Kuna gari inaruhusiwa tena kushuka sasa hivi.
Huko ya Marenja.
Mimi naendesha Land Cruiser V6 1HZ.
Hii ni gari
Ni Toyota Land Cruiser ambayo ni V6 1HZ engine. Kama mnavyoiona ni gari ndefu ambayo gari yangu naweza kubeba abiria 7 na mimi ni wa 8. Kwa hiyo ni gari ambayo na uzoefu nayo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.